Yaani blaza, hapa navyokuambia mdogo wangu madaftari yameisha na ufaulu wake shuleni sio mzuri.
Ehe, kwa hiyo?
Nilikuwa nataka nimpeleke tuition afu nimnunulie na madaftari. Kwa hiyo nilikuwa naomba unisaidie hata walau 30,000 tu niweze kufanyaje, niweze kusolve tatizo langu.
Yaani mimi ulivyoniambia una mazungumzo na mimi nilijua unaongea kitu cha maana. Yaani umeniitia masuala ya kipuuzi kuhusu kumsomesha huyo mdogo wako. Wewe aliyekwambia mtoto wa kike anasomeshwa nani? Mtoto wa kike asomeshwi, utakuja kujutia. Huyo akija kufaulu anaenda kuisaidia familia yake huko kwa mumeo. Wewe atakusaidia nini wewe? Wewe cha kufanya hapo cha kukushauri, tafuta hela, fuga kuku, fuga nini, subiri miaka iende aozeshwe, sawa? Wewe unamsomesha mtoto wa kike, una akili timamu wewe? Kumfundisha mtoto kumpeleka shule unapoteza hela. Yaani ni bora hiyo hela ufuge kuku au ng'ombe.
Sikiliza bro, kaza kumshawishi kakaangu mambo ya ujinga. Ukiendelea nitakushtaki. Kila mtoto ana haki ya kusoma. Ni viongozi wangapi wana haki? Acha kukatisha ndoto za watu kwa imani ya kijinga. Ukiendelea kuwashawishi watu wasiwasomeshe watoto wao, nitakushtaki. Na huu ni mfano. Sasa rudia tena, potea.